أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa taufik na kutupa uwezo wa kuweza kuonana tena leo hii sawasawa na mwezi 26 Jumada al-Akhirah, Jumada al-Ula afwan, mfungo 8 mwaka 1443, aljumaa ya mwisho katika mwezi huu wa Jumada al-Ula au mfungo 8. Ni jambo la kumshukuru Mungu hususan kwenye kipindi hiki ambacho ulimwengu, dunia, lakini na hapa kwetu Tanzania vile vile tunapita kwenye marhala ya virusi vipya vya korona, vya balaa hili zito ambalo limeitikisa dunia, na kiasi imekuwa nyumba zetu zote hakuna nyumba iliyosalimika na homa kali na homa zito na mwili kuzidi moto na kichwa kuuma. Lakini alhamdulillah, nadhania tumepita vizuri katika marhala haya na tunapita vizuri. Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na upendo wake kwetu sisi wa Tanzania hususan. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu wa Jumada al-Ula au Jumada au mfungo 8 ni mwezi ambao matukio yake makubwa ya kihistoria ni machache, lakini matukio hayo machache yanagubikwa ni tukio moja zito. Tukio la kwanza ni la wilada lililotokea mwezi 5 wa mfungo 8, nayo ilikuwa ni wilada ya Sayyidati wa Maulati Zainabul Kubra, Zainab bintu Ali bin Abi Talib, Zainab Ummul Mashakil, Zainab Batalatu Karbala salawatullahi wasalamuhu alaiha. Lakini tukio la pili ni tukio ambalo limetokea mwezi 10 au tarehe 10 ya Jumada al-Ula ya mfungo 8, nalo lilikuwa ni tukio la vita vya Jamal, vita vilivyowafanya baadhi ya Waislamu wawe ni mutahayirun, wamechanganyikiwa, hawajui waelekee wapi na waende wapi. Lilikuwa ni mwezi 10 ndani ya huu mfungo 8. Lakini tukio zito na la kusikitisha na la kuhuzunisha ni tukio la wafat au ni tukio la shahada ya binti ya Mtume Muhammad, binti ya mtume wa mwisho Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, ambapo tunazo riwaya mbili. Riwaya isiyokuwa mashuhuri ya kwamba kifo chake kilikuwa ni mwezi 13 Jumada al-Ula mfungo 8, na riwaya mashuhuri kwamba kifo chake kilikuwa ni Jumada al-Akhira mwezi 3. Huenda hili likawafanya maulama waweke siku zilizoitwa Ayyamul Fatimiyya, siku za kumkumbuka Bibi Fatima binti ya Mtume Muhammad, ambayo ni kutoka mwezi 13 huu tuliokuwa nao Jumada al-Ula, na zinakwenda siku hizo mpaka mwezi 3 au tarehe 3 mfungo 9, ambapo tunakumbuka kifo cha mama huyu mtakatifu, kifo cha mama huyu mkubwa ambaye levo yake na daraja lake ni levo la Maryamul Muqaddasa. Levo yake na daraja lake ni levo la Khadijatul Kubra, ambaye levo yake na daraja lake ni daraja la Asiya bintu Muzahim, wa hiya afdaluhunna.
صلوا على محمد وآل محمد. Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo yuko levo hiyo, daraja hilo, lakini yeye ni mbora wao. Kwa ibara nyingine nzuri, binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra, yeye ni bora zaidi, ni mtakatifu zaidi, ni mwema zaidi, ni mcha Mungu zaidi kuliko Asiya bintu Muzahim, kuliko Khadija mama yake, kuliko Maryam al-Muqaddasa mama yake Isa alayhi salam. Na mwenyewe Mtume alipoulizwa ni Fatima, baba, mbona unaniambia mimi ni sayyidatu nisail al-umma, mimi ni sayyida, nafasi ya Maryam iko wapi? Akasemaje Mtume? Akamwambia, wewe ni sayyidatul alamin min alawwalina wal akhirin,
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
wewe ndiyo bibi, wewe ndiyo mkichwa, wewe ndiye mbora wa wanawake wote duniani, kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho. Kwenye kichwa changu hapa kunapita baadhi ya vitu na baadhi ya sira na mwenendo wa watu wa mwambao wa Afrika ya Mashariki. Mwambao wetu huu asili yake mfungo 8 hakuna ndoa. Asili ya mwambao wetu huu wa Kizaramu, mfungo 8 hakuna ndoa. Mfungo 8 hakuna ndoa. Nakutajia sasa. Mfungo 5 hakuna ndoa. Na Muharram mfungo 4 hakuna ndoa. Lakini kwa nini watu wa mwambao hili hawalitambui? Sasa kwa kuwa sio mada yangu, sitaki niingie huko, napita tu juu juu. Lakini nakuambia sababu iliyowafanya watu wa mwambao hawana ndoa, pamoja na kwamba wenyewe hawajui, Ni riwaya hii ya kwanza inayosema ya kwamba mwezi 13 ilikuwa ni kifo, ni shahada ya binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Kwa hivyo matukio haya matatu ndiyo matukio mazito tuliyokuwa nayo katika mwezi huu wa Jumada al-Ula au mwezi wa mfungo 8. Mada yangu ya leo nitazungumzia kuhusiana na namna ya kuwalea watoto wetu, na limenivuta hili kwa sababu ya kwamba kwanza mimi ni mzazi, lakini tuko kwenye kipindi cha likizo mashuleni, watoto wetu wako majumbani, lakini vile vile na huu mmomonyoko wa maadili na malezi ambao kila siku unazidi katika jamii yetu. Maudhui yangu nimeiita vipi tutawalea watoto wetu katika dini? Vipi tutaweza kuwalea watoto wetu katika dini? Vipi tutaweza kuwabakisha watoto wetu katika dini? Ni changamoto kubwa inayowakabili wazazi katika malezi, na kwa sababu sio peke yao wanaolea, sio peke yao wanaolea. Sasa tufanyeje watoto wetu hawa wabakie katika dini? Kuna hatari kubwa inayokuja huko mbele yetu. Kuna hatari nzito inayohusiana na maadili katika jamii. Vipi tunaweza kuwalea watoto tukawabakisha katika dini hawa, kesho wakawa misikitini, kesho wakawakumbuka wazazi wao wawili? Na nikitanguliza ndugu zangu katika mada hiyo, nikitanguliza mukaddima, nimesoma maneno ya Mungu ya Suratu Rum aya ya 30, maneno mazito. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Faaqim, elekeza uso wako, elekeza roho yako, elekeza kichwa chako, peleka akili yako lidini hanifa, kwenye dini ambayo haimshirikishi Mungu, kwenye dini ya Ibrahim, kwenye dini inayolingania umoja, kwenye dini ambayo inaamini hakuna Mungu isipokuwa mmoja. Suratu Rum aya 30. Aqim fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Taban wajhaka sio muradi hapa uso, dhati yako wewe mwenyewe wote elekea katika dini ya Ibrahim hanifa. Na utakapoelekea kwenye dini, Mungu anamwambia mtume ni fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Na hii dini ya Ibrahim ambayo ndiyo dini ya Ishaqa na ndiyo dini ya Yaqub na ndiyo dini ya Yusuf na ndiyo dini ya Binyamin na ndiyo dini ya Daud na ndiyo dini ya Sulaiman, ndiyo dini ya Musa, ndiyo dini ya Isa. Fatara nnasa alaiha, ndiyo maumbile ya Mungu. Mungu amewaombeni hivi, la tabdila li khalqillah. Msije mkafanya mambo yatakayowatoeni katika maumbile ya Mungu. Msije mkafanya vitendo, msije mkapata ustaarabu, msije mkapata teknolojia ikawatoeni katika yale maumbile halisi na salama mlioumbwa na Mungu. La tabdila li khalqillah, dhalika dinul qayyim. Hiyo ndiyo dini ya kisawasawa. Kubakia katika dini hii ya Mungu, kubakia katika dini hii ya Ibrahim, kubakia katika dini hii ya Mtume Muhammad. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawaelewi. Kwa hivyo ndugu zangu, watoto wetu kubakia katika malezi ya kiroho, kubakia katika maadili mema ni kubakia katika maumbile yao. Kuwalea watoto kwenye kumtambua Mungu na kuwatambua mitume na kumtambua Mtume Muhammad na kutambua kiyama na kuswali swala tano na kutoa zaka na kuhiji, maumbile haya ndiyo maumbile ya Mungu. Kuwatoa watoto huko ni kubadilisha maumbile ya Mungu, na hilo halina maslahi na nyinyi walimwengu. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Umuhimu wa dini katika jambo la malezi, umuhimu wa kumtambua Mungu katika jambo la malezi. Sitaki niende zangu Ulaya huko, sitaki niende zangu kwenye nchi zilizoendelea ambazo sisi tunapambana leo tuwe kama wao. Naomba mnipe fursa nitaje nchi moja tu ambayo leo tunapambana sisi tuwe kama wao. Katika nchi zinazopigiwa mfano duniani kwa sayansi na teknolojia na kuendelea ni nchi ya Japani. Ni nchi ya Japani. Leo tukizungumza watu walioendelea, watu waliopiga hatua, watu ambao na sisi tunalilia tuwe kama wao, ni nchi ya Japani. Watu wameendelea. Wewe ukiingia hoteli Japani hakuna kitu kinatupwa. Unakunywa soda ya kopo, kopo lile kuna sehemu ya kutupa. Hapo unapotupa kopo linaelekea moja kwa moja kiwandani, linazalishwa kitu. Tunapozungumza Japani, tunazungumza nchi iliyoendelea, sio kawaida. Lakini nataka niwaambieni, Japani hii iliyoendelea, mwezi mmoja kama hujafanya kazi Japani unakufa na njaa. One month. Mwezi mmoja Japani iliyoendelea na kupiga hatua, kama hujafanya kazi ndani ya mwezi, huna kibarua ndani ya mwezi, unakufa na njaa. Nchi iliyoendelea, sayansi, teknolojia ya hali ya juu. Lakini Japani hii hii iliyoendelea, nenda kwenye mitaa ya Japani maalum, kuna vijana wa kiume wanaouza miili yao, la ilaha illallah. Mabinti wa kike wanaouza miili yao. Vijana wa kiume wanauza miili yao, mabinti wa kike wanauza miili yao. Sayansi, teknolojia ya hali ya juu. Hivi ndivyo ilivyo Japani. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nasa alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Sitaki nikupe mifano za nchi ambazo kila ikipita dakika au madakika anabakwa binti ya kike. Sitaki nikutajie hapa leo, sio siku yake. Na ni nchi zilizoendelea, Sayansi na teknolojia. Sitaki nikutajie nchi ambazo watoto wake, mtoto anapokasirika anachukua bunduki mashine gani, anakuja hapa anawaua watu kwa hasira, pia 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 pia. Sitaki nikutajie hao. Kitu gani kimekosekana na sayansi kubwa hiyo na teknolojia hiyo kubwa? Fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha, maumbile ya Mungu yamekosekana. La tabdila li khalqi llah, watu wamekuja kutaka kubadilisha maumbile ya Mungu. Mungu amewaumbeni jinsia mbili tofauti, mwanaume na mwanamke. Hakuna kitu kinachoitwa jinsia mbili zinaoana, ndoa ya jinsia moja. Nani kasema ndoa ya jinsia moja? Kwanza kuiita ndoa ni ghalat, ni fadhiha, ni aibu kwa Waswahili, ni aibu tendo chafu kama lile kuitwa ndoa za jinsia moja, tendo chafu. Kwa Kiswahili hatuna ndoa ya jinsia moja, hatuna. Na hao wanaoandika la rahimahumullah, Mungu asiwahurumie wanaoandika, mashirika ya BBC na mengineyo, hata yakiwa ya Kitanzania, na kama ya Kitanzania ndiyo mbaya zaidi, kwa sababu ni kinyume na mila zetu za Kizaramo, ni kinyume na mila zetu za Kisukuma, ni kinyume na mila zetu za Kibantu. Malezi ya watoto haya ninayoyasema leo yako humu humu, ya la ilaha illallah. Haya ninayoyasema leo yako humu, haka kasimu haka yako humu, watoto wetu wanayaona, tunataka tusitake, hatuwezi tena kuwa control. Vipi tutawalea watoto wetu katika dini? Dini ni maumbile ya Mungu, ni fitrat Allah, ndivyo Mungu alivyotuumba. La tabdila li khalqillah. Ukijaribu kubadilisha hivi Mungu alivyoumba, ndiyo haya mabalaa tunayokumbana nao leo. Nchi yenye matajiri wengi, nchi yenye mabilionia. Hivi wewe unaamini kichwa chako hivi inaweza kupita kwenye kichwa chako kwamba Marekani kuna ombaomba? Kuna kidume kimoja kinaitwa Bill Gates. Kidume kimoja kiko kule Marekani kinaitwa Bill Gates. Ametutembelea hapa, akalala kule kwetu Tanga Muheza, ndani ndani kule kabisa Kicheba, kwa ndugu zangu wa Bondei. Kidume kimoja kinaitwa Bill Gates. Nchi anayoishi Bill Gates kuna ombaomba, kuna watu wanalala barazani, na kipindi cha baridi wanakufa kwa baridi. Laanatullahi, Mungu alaani utajiri huu usiokuwa na maana unaofanya barabarani bado kuna ombaomba. Laanatullah, Mungu alaani umilionia huu, nini faida yake kama hautatui kero za watu na changamoto za watu? Yote kwa nini? Ni kwa sababu fitrat Allah, maumbile yale ya Mungu mwenyewe aliyowaumbia watu, watu wameacha. Ndugu zangu, nayazungumza maneno haya ya malezi, namna gani tutawalea watoto wetu, nikiwa katika huzuni ya kupita kiasi, na huzuni yangu inanikumba kwamba Tanzania sio kisiwa ambacho kiko peke yake. Tanzania ni moja katika nchi, ni ndani ya hii dunia. Haya ninayoyasema unayoyasikia huko nje ndiyo yanakuja tusipokamatana kuwalea watoto wetu kidini. Lipi litazuia bunge letu? Yani iftiradan, acha tupige mfano. Sisi tunapinga ushoga, lakini mnakumbuka miaka kadhaa tulitaka kuletewa balozi shoga hapa. Kiongozi wetu wa nchi wakati huo akapambana akasema hatumtaki. Tukaambiwa tutawakatieni misaada. Alhamdulillah, serikali yetu takatifu ikasimama kwa miguu miwili ikapiga vita na halikuwezekana. Lakini huwa nakaa najiuliza, ushoga kama ni halali UN, kama ni halali nchi za Ulaya, na vinchi vyetu maskini hivi ambavyo haviwezi kukidhi bajeti zao mpaka zitiliwe mikono na wahisani na wafadhili. Siku wakija kusema wafadhili, hatuchangii bajeti yenu mpaka mpitishe ushoga, ni kitu cha kawaida, tunafanyaje? Hichi kinantia huruma na huzuni kwa mustakbal wa malezi ya watoto wetu wa Kitanzania kabla ya watoto wa Kiislamu. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allah allati fatara an-nasa alaiha. Kama hatukuweza kuwalea watoto wetu kidini, kama hatukuweza kutengeneza jamii yetu ikawa jamii ya kidini, tutarajie mawaziri waizi. Kwa sababu kipi kitawazuia mawaziri wasiibe kama sio dini, kama si kumtambua Mungu, kama si malezi kutoka mapema, kutoka bado ni wadogo, malezi ya kwamba wizi ni haramu? Lipi litawazuia wawakilishi wetu tuliowachagua kujaza matumbo yao na kutoshughulika na kero za mitaa yao na kero za wilaya zao? Kama tutashindwa kuwalea watoto wetu kiroho, kama tutashindwa kuwalea watoto wetu kidini, mtafanya semina za uongozi elekezi, mtafanya semina za utawala bora, semina hizo zitafeli. Kwa nini? Kwa sababu malezi kutoka mapema huku hayajaandaliwa ya kumtambua Mungu na kumuogopa Mungu na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ulikuwa ni utangulizi wa hotuba yangu inayosema vipi tutawalea watoto wetu katika dini. Katika maudhui hii, kwa sababu ya uzito wake, inshallah tutaendelea Ijumaa ijayo katika kuelezea mambo ambayo huenda kama tutayafuata mambo hayo, basi watoto wetu wakabakia kesho wakiwa ni viongozi wa nchi, wakawa viongozi waadilifu, wakawa watu malengo yao makubwa si matumbo yao, malengo yao makubwa ni kuitumikia jamii na umma. Malengo yao makubwa ni hao Watanzania ambao hali zao ni mbaya. Inshallah hizi ni nukta tutazipitia kwenye vikao vyetu vijavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين وأقيموا الصلاة.